Tanzania yetu, amani kwanza. Assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mchungaji Elias Silayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu Baba Askofu Maasa Israel, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini mzee wetu Azim Dewji, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu mliopo, waheshimiwa wakurugenzi wa idara mbalimbali mliopo hapa, Mheshimiwa mshauri wetu Alhaj Nurdin Mangochi, mwanasheria wetu Bibie Msumi, na wote wajumbe ambao mliohudhuria katika ufunguzi wa mkutano mkuu. Mimi niseme machache ikiwa ni ufunguzi wa mkutano huu, kwa sababu mgeni rasmi tumwache endelee na majukumu mengine. Kwanza niwashukuruni sana kwa kuhudhuria katika mkutano huu ambao unatupa fursa sisi kama wana JMAT kuona mwelekeo mpya ikiwa tunaishi ndani ya Januari 2024, kwamba tumekutana kikao cha kwanza katika mwaka huu, kwanza kuzungumzia mafanikio ambayo sisi kama wana JMAT tumefanikiwa kwa muda huu mchache na mambo mengine kadha wa kadha. Nyinyi ni mashahidi kwamba kwa muda huu mfupi tumekuwa na mafanikio makubwa kama wanajumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwanza tumeweza kuimarisha mshikamano wa viongozi wa dini nchini juu ya sala la kuvumiliana, lakini kwa pamoja kuisaidia serikali. Karibia viongozi wote wa dini nchini tumeonyesha mwelekeo wa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake juu ya sala zima la amani na maridhiano. Na maridhiano haya si ya kidini tu, bali Mheshimiwa Rais tumeona kwamba ameweza hata kuleta maridhiano ya kisiasa. Jambo hili ni jambo jema sana, lakini pia tumeona viongozi wa dini wakiweza kufanya mambo kadha wa kadha kuiombea nchi yetu. Kama tunavyojua kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, watu wa dini zote na madhehebu zote wanapatikana humo. Kwa hiyo kila mmoja ameweza kurudi katika nafasi yake kwa miongozo tuliyoitoa na kuendelea na taratibu za kuiombea nchi yetu na kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni jambo jema sana ambalo sisi kama JMAT tunajifaharisha kwamba ni hatua nzuri ambayo serikali yetu tumeweza kushirikiana nayo pia. Lakini pia uhamasishaji wa shughuli za kijamii. Tumeweza kuhamasisha shughuli za kijamii kadha wa kadha, mfano utunzaji wa mazingira, na hasa nami ukizingatia kwamba ni kama balozi wa mazingira katika ofisi ya makamu wa rais, pia hilo nimeweza kulifanya nikiwa ndani ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Utunzaji wa mazingira tumeweza kushirikiana na NEMC na tunaendelea kushirikiana nao katika maeneo kadhaa. Lakini uchangiaji wa damu, damu salama katika benki ya damu nchini, tumeweza kusuluhisha migogoro kadha wa kadha iliyojitokeza katika maeneo kadhaa. Lakini tumeweza pia hata kujenga zahanati. Tumeweza kujenga zahanati kutokana na nguvu zetu kama JMAT na ushawishi. Ni mambo ambayo yote haya tumeweza kuyafanya na mengine mbalimbali. Lakini pia kama mlivyoona juzi juzi hapa tumemaliza marathon, mbio zile za marathon ambazo zilikuwa na ujumbe ule. Ujumbe gani ulikuwa marathon? Amani na Mama Samia. Sawa sawa? Amani, maridhiano na Mama Samia. Tulifanya marathon hiyo hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa ndiye mgeni rasmi. Tulimuunga mkono mama katika swala hilo na mambo yalikwenda vizuri sana. Haya ni baadhi tu katika mengi ambayo tunaendelea kuyafanya. Lakini tumeweza kutengeneza mahusiano ya nje. Mimi kama mwenyekiti niliwahi kusafiri tukiwa na mratibu na mkurugenzi wa mipango na fedha nchini Korea, lakini Kenya, na hata hivi karibuni pia tuna safari ya kwenda Rwanda katika mkutano ambao viongozi wa dini mbalimbali watashiriki unaohusiana na mambo ya amani. Lakini pia kwa sababu tuna kikao cha kamati kuu leo ambacho kitajadili mambo mengi ya kuimarisha chombo chetu, na maneno yangu haya ni maneno ya ufunguzi tu wa hicho kikao. Nimalizie kwa kusema mbele yetu pia tuna Maridhiano Day. Maridhiano Day ni siku ambayo ilizaliwa jumuiya hii kwa maana ya eneo lile la usajili tarehe 3 mwezi wa 3 2016. Na Maridhiano Day tunatarajia mwaka huu kama ilivyopitishwa Dodoma na katika mkutano wa Arusha kwamba Maridhiano Day mwaka huu yatakuwa ni mkoani Mbeya tarehe 6 mwezi wa 3 2024. Na vikao vimekwisha anza kwa levo ya mkoa wa Mbeya wakishirikiana na mkuu wa mkoa wa Mbeya. Lakini pia na sisi leo tutalizungumzia hilo jambo kubwa la Maridhiano Day ambalo litawaleta wanajumuiya wote nchini katika mkoa wa Mbeya. Na bila shaka Mbeya maandalizi yatakuwa ni makubwa na wanajumuiya wote wa maridhiano. Sekretariat imeagiza kwamba kila mkoa wajumbe wasiopungua 50 watoke kila mkoa. Wanajumuiya wasiopungua 50 watoke kila mkoa kuja mkoani Mbeya tarehe 6 mwezi wa 3 2024 kwa ajili ya kufanikisha Maridhiano Day. Ni siku kubwa, ni siku ambayo tunawaalika viongozi mbalimbali katika nchi yetu ili kueleza maana ya Maridhiano Day na mafanikio yetu na changamoto zetu na mustakabali wa chombo chetu. Baada ya kusema haya, niseme sasa mkutano huu ambao ni mkutano wa kamati kuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania umefunguliwa rasmi. Sasa baada ya kusema haya, Ningependekeza angalau baadhi ya watu watoe salamu kidogo, na hasa wale ambao tuliowakaribisha ambao si wajumbe wa kamati kuu, kwa maana wadhamini au wakurugenzi, waseme mawili matatu kabla ya kuwaruhusu ili tuweze kuendelea na mkutano wetu. Waseme mawili matatu ya kuimarisha chombo chetu, na mambo mazuri ya kutushauri ili tuweze kukifanya chombo kiwe ni chombo imara. Lakini wazungumzie katika kujenga chombo chetu. Wazungumzie katika kujenga chombo chetu na mazuri yale ambayo wanaona ni mazuri, watutie moyo na kutupongeza. Kwa hiyo nianze na Kamishna Lazaro Mambosasa, mkuu wa chuo cha mafunzo ya polisi nchini, ili atoe salamu zake dakika 5, alafu tutamsikiliza Bwana Azim Dewji, alafu tutamsikiliza na Sheikh Talib Ahmad, alafu na wengine tutaona ambao wanaweza kutoa salamu za dakika 5 5 kabla hatujawaruhusu.